Ya, ni kweli na nipo hapa kudhibitisha kwamba Feisal Salum Faila Sufi tayari amekwisha kumalizana na Simba, na ikumbukwe kwamba kwenye Simba Day Mo Dewji tajiri alizungumza kabisa waziwazi kwamba pesa ipo benki. Watu wengi walimbeza wakazungumza mambo mengi, na kwenye Yanga Day tukamuona Ally Kamwe ana print t-shirt anaiandika pesa iko benki. Nafikiri wamechezea sasa sharubu za matajiri wa Simba, wamekuwa wakichezewa sana. Hata siku ya leo tumemshuhudia pia nafikiri mzabuni wa jezi kwa maana ya Jayrutty Company Limited alikuwa kwenye kituo kimojawapo cha redio na amezungumza, ameanzisha challenge ya kumchangia X Factor. Kwa hiyo Simba wameamua sasa kufanya kweli. Faila Sufi, Zanzibar Finest, Feitoto, Feisal Salum Abdallah tayari amemalizana na Simba kwa siku ya leo, na msimu huu tutakwenda kumshuhudia Feisal Salum akiwa amevaa jezi ya Simba kwa maana ya jezi ya nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo ni habari njema ambayo nafikiri wana Simba wengi watakuwa wamefurahia kuisikia, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho Simba walikuwa wamekisubiria kwa muda mrefu kabisa. Walikuwa wakisubiri kitu kama hicho kiweze kutokea, kwa sababu ni moja ya mchezaji mzuri zaidi, moja ya mchezaji bora zaidi kwa kutokea kwenye ligi yetu ya Tanzania. Nafikiri kwa wachezaji wazawa ambao tupo nao Tanzania, nafikiri Feisal Salum atakuwa ndo top player ambao anacheza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Atakuwa ni moja ya top player kabisa ambaye tupo naye hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni jambo la kujivunia kwa wanasimba. Sasa mimi nashauri tu kwa wanasimba mashabiki waweze kuwakingia vifua matajiri wao na si kuwagawa kwamba huyu bana anakuwa kwa upande huu na mwingine yupo kwenye upande wa tajiri fulani. Nafikiri itakuwa ni mambo ambayo hayataweza kuwafikisha sehemu nzuri wao kama Simba, kwa sababu wanatakiwa kuwa na ile dhana yao ya nguvu moja, kwamba wanakuwa na nguvu moja, kila kitu ambacho wanakifanya kinakuwa ni ushirikiano wa wote kwa pamoja, na si wao kwamba hao ni wa upande wa Jayrutty na ni wa upande wa Mo Dewji. Na Jayrutty ameweza kufanya hayo, wameungana matajiri yao wameweza kufanya hivyo, kwa sababu tulimuona pia Jayrutty kwenye kuhakikisha anatimiza ahadi ya basi jipya aina ya Iriza, nafikiri mliona. Kwa hiyo hata hili ameamua sasa aweze kufanya kweli kwa kushirikiana na matajiri wote hao, Mo Dewji pamoja na wadhamini wote wa klabu ya Simba. Kwa hiyo jambo ndo kama hivyo limeweza kufosiwa kwa nguvu kabisa. X Factor mambo yamekamilika kama hivyo. Ya, ni kweli Simba pale umezungumza, yupo Ibrahim Jabari, yupo pia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, yupo pia huyo huyo Abraham Morris ambaye umemtaja pale kwenye eneo hilo la attacking zone. Sasa hapa kiufundi tunakwenda kuangalia ni namna gani au ni kwa jinsi gani Feisal Salum ataweza kuoperate kwenye kikosi cha mnyama Simba. Kumbuka Simba ni kikosi ambacho kimesheheni nyota wao wenye uwezo mkubwa hasa hasa kwenye eneo la kiungo washambuliaji. Nikwambie tu kwamba Feisal Salum kwanza ni aina ya mchezaji ambaye kiufundi tunawaita versatile players, kwamba mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja kiwanjani. Versatile player ni aina ya mchezaji kama Faila Sufi Feisal Salum. Kikumbuko kwamba kipindi cha Mwinyi Zahera alipokuwa Yanga, Feisal Salum alikuwa anacheza kama namba 6 kiwanjani, kwa maana kiungo wa chini kabisa, kwamba DM, defensive midfield, ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo hilo. Profesa Nabi akaweza kumpush zaidi alivyoingia Yanga pale, akamsogeza mbele, akaanza kucheza kama namba 10, na hapo ndipo tukaanza kumuona Feisal Salum wa moto zaidi. Kwa hiyo Feisal Salum ni versatile player. Anakuja Simba, anaenda kuungana na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo. Ni kwa namna gani Steve Barker ataweza kumtumia? Steve Barker kwa namna ambavyo ataweza kumtumia, nafikiri Clatous Chota Chama yeye ataangalia, kwa sababu Simba wenyewe anacheza na mfumo wa 4-3-3 au saa zingine anacheza na 4-2-3-1, lakini Steve Barker amekuwa ni muumini wa 4-3-3. Feisal Salum nafikiri anaweza ka click kwenye eneo la namba 8, pia anaweza ka click kwenye eneo la namba 6, at the same time anaweza ka click kwenye eneo la namba 10. Steve Barker anaweza kaamua acheze na Clatous Chota Chama Lakini chini nyuma, kwa maana ya nyuma ya Clatous Chota Chama anakuwepo Filosofi Feisal Salum kwenye namba 8, au anaweza kaamua Chama leo aanzie benchi, Feisal Salum acheze namba 10 na namba 8 unamkuta mtu kama Ibrahim Jabbar. Wakiungana wote hao, mambo yatakuwa ni balaa zaidi kwenye kikosi cha mnyama Simba. Nafikiri itadipendi na aina ya mchezo ambao utakuwa anacheza siku hiyo, na mahitaji ya mchezo atakuwa na namna gani, atakuwa na mahitaji ya aina gani ya mchezo. Kwa hiyo Steve Barker ataweza kuamua aweze kuingia na aina gani ya mchezaji kulingana na mahitaji ya mchezo husika. Kwamba Simba itakuwa ya namna gani? Nafikiri itakuwa sio Simba ya kwamba watu waendelee kula mtori nyama zitakuwa chini. Itakuwa ni Simba ambayo nyama zote unazikuta chini, unakula nyama zote pamoja na mtori kwa pamoja, kwa sababu itakuwa ni Simba ambayo haitohitaji mechi zaidi ya moja iweze kukuonyesha ubora. Itakuwa ni Simba ambayo itakuwa imekamilika kila idara, kwa sababu utakuta kwenye eneo la defensive line unamkuta mtu kama Rushine Deriaki na Ture pale unawakuta kama hao, lakini kwenye eneo la kiungo utamkuta Yusuf Kagoma, lakini at the same time Steve Barker akiamua amchezeshe namba 8 Feisal Salum, afu Clatous Chota Chama acheze namba 10, ataweza kuangalia. Au unaweza kukuta Ibrahim Jabbar anacheza namba 10, amini namba 8, afu Feisal Salum anacheza namba 10. Itadipendi na kasi ya mchezo. Kama Steve Barker atahitaji kwenda direct zaidi kushambulia kwa kasi, atamtumia Ibrahim Jabari sambamba na Feisal Salum, kwa sababu wao ni moja ya wachezaji ambao wako more direct na wana kasi zaidi kwenye ujenzi wa mashambulizi. Vitu vinatokea kwa haraka zaidi. Ni moja ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kusoma mchezo na kuweza kudili na zile half spaces, lakini ni moja ya wachezaji ambao wako bora zaidi kwenye shooting ability, kwa maana ya kuweza kushoot umbali mrefu kutoka nyuma, kutoka kidogo nafikiri karibu na ile box. Kwa hiyo Simba itakuwa ni moja ya Simba ambayo itakuwa ni Simba kali kuweza kutokea kama Steve Barker ataweza kuwatumia vizuri zaidi, kama ataweza kujua ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuwatumia wachezaji hawa. Kwa hiyo nafikiri si Simba ambayo itahitaji kutoa muda zaidi, sio Simba ambayo itahitaji kuipa nafasi nyingi kuweza kufunga. Nafikiri Steve Barker ataangalia namna ambavyo ataweza kuwatumia wachezaji hao.